Sifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Wale ndugu zangu wenyeji wa Ibindo, Mwadela baba na bamayo, wale ndugu zangu wa kanda maalum Amang'ana Mbuya, Oimole Kamwene Wakora kutiki. Nipende kutambua uwepo wa mgeni rasmi. Namuona hapa mkuu wa wilaya, ndugu zangu mapadri wote, ndugu zangu masisita, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wageni waalikwa, ndugu zangu wanafunzi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ibindo oye! Ndugu zangu, niwalie tu muda kidogo, niwaombe umati mzima tusimame kwa dakika moja tumkumbuke hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pia ndugu yetu Comrade Faustine Ndugulile. Mungu aweze kuwapokea. Tusimame tuwakumbuke hawa watu waasisi wa taifa letu. Amina. Ibindo oye! Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, mimi ninatambua sana mchango wa wasomi, na rai yangu ni kwamba Tanzania siku moja ipate experts kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania kiuchumi, kisiasa na kijamii pia. Ninamuona hapa kuna Padri Maduka. Yuko wapi Padri Maduka? Wanapenda kumuita Mwamba. Mwamba oye! Anachapa kazi kweli kweli. Maduka oye! Ndugu zangu wanafunzi, niwahamasishe mkasome. Hata Biblia imeandika mumshike sana elimu, msimuache aende zake. Kuna mpigania uhuru wa watu weusi nchini Marekani, alikuwa anaitwa Martin Luther. Mwaka 1959 aliwahi kusema, if you can't fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl. But by all means, just make moving. Ibindo oye! Ndugu zangu wanafunzi, msikate tamaa, mpambane mkalijenge taifa lenu. Na nyinyi ndiyo vijana. Hili taifa linajengwa na vijana, ndugu zangu. Hayupo mtu atakayetoka sijui Australia, sijui Canada kuja kuwajengea Tanzania. Ni sisi wenyewe, hasa hasa vijana. Form 4 oye! Niwaombee Mungu awabariki. Na ukiangalia Yeremia 33 mstari wa 3 kama sijakosea, padri hapa yupo, inasema kwamba tukimtumainia Mungu atatuonyesha mambo makuu ambayo hata hatujawahi kuyaona. Kwa hiyo mtumikieni Mungu wenu, mkapambane na msome. Mimi ninaona hizi zote ni advance. Form 4 oye! Kama unaamini utaenda advance, nyoosha mkono juu. Ambaye hatoenda advance labda ni mchawi. Kwa Faza Maduka hapa